Lakini kubwa ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wa Dodoma, wakazi wa Dodoma na vijana wa Dodoma, ajali mnazoziona hizi sio nzuri. Kwanza zinapoteza nguvu kazi. Mtu aliyeamka anatoka nyumbani kuelekea safari, kama hawa wametokea Iringa wanakwenda pengine mkoa mwingine, wana vitunguu, wanapata ajali hapa, si matarajio yao. Sasa kwa nini tunasema hayo? Ni lazima watu wafuate sheria za usalama barabarani. Ile alama mnayoiona, kile kibao kinamuonyesha dereva apunguze spidi, mnakiona pale? Kale kanamuashiria kwamba mbele kuna kivuko cha waendele kwa miguu, wapunguze nini? Spidi. Sasa huyu baada ya kupunguza spidi, mwenye lori akaja kasi wa gari ndogo, yuko katikati ya gari yake hii inakuja spidi na yuko katikati na gari ndogo, akaona ajisalimishe upande wa pili, au sio? Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amesaidia, hapakuwa na gari jingine linaloshuka, angeweza kukutana nalo pia. Tumeelewana? Sasa kikubwa hapa ni madereva kufuata sheria za usalama barabarani. Kama mbele kibao kinakuonyesha kuna wavuka kwa miguu, dereva apunguze mwendo kuruhusu watu, huyo tayari kwa ameshasimama, ili aruhusu mtu mwingine afanye nini? Kwa hiyo ndugu zangu vijana, pia mnapokuwa mnavuka mjiongeze. Tufanyeje? Usiamini magari mengine hayana breki. Sasa tutakwenda kuchunguza huyu alikuwa na tatizo gani. Alikuwa na tatizo la kutofahamu sheria za usalama barabarani, kwamba hakusoma kibao, au kulikuwa na kitu kingine kilichomsababisha kichwani mwake. Kwa hiyo tunaenda kuchunguza. Lakini tayari kuna hasara ya mali. Tuna hasara ya mali, lakini pia kuna majeruhi. Sasa majeruhi hatuwezi kujua anapona lini, leo au kesho. Tumepoteza mali. Lakini pia sasa nataka kuwaasa vijana mlioko hapa, muwe makini. Kwanza niwashukuru kwa utaratibu wenu, uzuri wenu. Hakuna mtu aliyekimbilia kwenda kuiba. Hiyo ni moja ya jambo zuri. Dodoma oye! Sasa nataka kuwasa jambo moja kwa tuendelee kushirikiana na vyombo vyetu vya jeshi la polisi. Uhalifu, mtupe taarifa za uhalifu na uhalifu. Bodaboda kama wapo hapa wafuate sheria za usalama barabarani. Moja ya matatizo, kuna kijana amefariki jana kule. Kuna watu tumepoteza watu wanne Bahi jana jioni saa 1:30. Bodaboda ametoka mtaani akuingia barabara kuu akiwa amebeba watoto watatu na mama yao na yeye mwenyewe. Jumla watu wangapi? Dereva yule amefariki wa bodaboda, mama amepoteza watoto watatu, mama ni majeruhi hospitali. Bodaboda mpo? Bodaboda mpo? Mwenzenu jana amepoteza maisha. Kila kitu mnakiona ni rahisi, katikati ya magari mnapita, mtapoteza maisha, serikali itapoteza nguvu kazi. Na nyinyi mmesema serikali imewajali muendeshe bodaboda iweze kuwasaidia chochote ili muepukane na vitendo vya wizi. Sasa baada ya kutumia kazi hiyo kama sehemu ya kipato, mnafanya mchezo kuvunja sheria za usalama barabarani, mnapoteza maisha, mnaacha watoto, mnaacha nini? Kwa hiyo tuzingatie sheria za usalama barabarani. Ndugu zangu mpo? Ndugu zangu bodaboda mpo? Wananchi wa kawaida mpo? Fuateni sheria za usalama barabarani kuepusha ajali zinazotokea kama mnazoziona hizo na zile zilizotokea jana. Kwa hiyo ni waase tuendelee kushirikiana, wananchi wote wa mkoa wa Dodoma, wananchi wote wakazi wa maeneo hili, tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Si katika ajali peke yake, ni pamoja na kuzuia uhalifu. Bodaboda sasa wanaanza kutumika kwa matukio ya uvunjaji. Kesho mtaona, kesho bodaboda wanajihusisha uvunjaji, wanabeba mali za wizi, wanabaka. Bodaboda mpo? Hebu bodaboda popote mliponyosha mikono. Wewe nyosha tu bodaboda. Bodaboda mpo? Mfuate sheria za usalama barabarani. Wewe unapenda ajali?
Sipendi.
Eh?
Sipendi.
Kwa nini upendi?
Sipendi kutokea tokea kwa ajali, maana si nzuri katika
Si nzuri. Lakini elimu tumekupa sisi polisi.
Elimu angalau umenipa nyewe polisi na shuleni ya.
Na shuleni.
Ndio.
Sasa unaonaje? Kwani angalia mwenzenu jana amepoteza maisha. Unaona hii ni sawa sawa?
Sawa, unajua katika wengine unakuta elimu anayo, lakini unakuta yani ile inakuwa na haraka haraka ya kuwahi akamshusha mteja muwahi mteja mwingine, ndio inasababisha ajali kwa bodaboda kutokea. Lakini ukiwa unafuata sheria unakuta ajali hazitokei.
Kwa mfano wewe unapotaka kuingia barabara kuu unafanyaje?
Nikitaka kuingia barabara kuu kama niko service road, bidi niangalie pande zote.
Onyesha unaingiaje?
Kama naelekea kushoto, bidi niangalie kulia, kisha angalia kulia naangalia na kushoto, hapo ndo naingia barabarani.
Umekosea. Rudia tena. Huko unakwenda vizuri. Rudia tena.
Nikitaka kuingia barabara kubwa, bidi niangalie kulia kama naenda kushoto. Kama naenda kulia, bidi niangalie kushoto. Kama gari hamna ndo unaingia barabarani.
Bado. Anana msaidie. Mnataka boda boda. Boda boda njoo.
Naam.
Ukitaka umetoka njia ndogo unaingia barabara kuu, unafanyaje?
Lazima kwanza niangalie kushoto na kulia, pia kuna indicator.
Taratibu, taratibu, hukimbizwe. Niambie, unatoka njia ndogo unaingia barabara kuu, unafanyaje?
Lazima kwanza nisimame, niangalie kushoto na kulia.
Usimame. Sema taratibu. Anza upande moja moja.
Lazima kwanza nisimame. Kisha simama nitaangalia kushoto kwangu, pia nitaangalia kulia kwangu, au pia nitawasha indicator kwamba naelekea kushoto au kulia. Kwa hiyo ndo nitaingia main road.
Hapana, umekosea. Mwingine? Mwingine? Boda boda. Huyu sio boda boda, huyu ni ustazi anakwenda msikitini. Boda boda. Boda boda njoo. Kwanza wewe huna sifa za kuwa boda boda, umevaa kanda mbili.
Hamna.
Wewe umevaa kanda mbili ambazo tunakataza boda boda kuvaa. Sawa bwana.
Sijaendesha leo, sipo nyumbani.
Kwa hiyo sio boda boda wewe.
Ni bodaboda lakini leo sipo barabarani.
Kwa nini unavaa kanda mbili badala ya viatu vigumu?
Sipo barabarani, sipo barabarani.
Sasa kosaje na mimi nimeita boda boda.
Ni bodaboda lakini sipo barabarani leo.
Huyu atapata tabu sana. Boda boda hakuna. Unapoingia njia kuu, unapoingia njia kuu kutoka njia ndogo, unasimama. Unasimama. Tumeelewana? Ukishasimama, adui yako yuko wapi? Kulia. Unaangalia kulia, unaangalia kushoto, kulia. Sawa? Huku umeshaonyesha na kufanya nini? Ndio maana tunaendeshea kulia sana sisi wa Tanzania, kwa sababu adui yetu yuko wapi? Ndio maana tunaangalia mara mbili kulia. Unasimama, unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unamalizia wapi? Unaondoka. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Sasa ajali marufuku Dodoma. Ajali marufuku Dodoma. Ajali marufuku Dodoma. Asanteni sana.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
Ni katika combination au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Sekondari.